Ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam una sifa nyingi sana kemkem, mmojawapo ruhamau bainahum, kuoneana huruma wao kwa wao. Sasa sisi sote ni ndugu, ummati Muhammad, Waarabu, Wazungu, wote waliotamka la ilaha illallah, ndugu zetu Wanyamwezi, wa Makonde. Lakini bado tunasikitika, tunaonea huruma ndugu zetu wa Kiarabu, hawana raha na wake zao, hawataki wake zao waongeze wake mke mwingine. Hii tabia kwa dada zetu wa Kiarabu na mama zetu waache, waache tabia hii, kuwanyanyasa waume zao katika haki zao. Lazima waruhusu waongeze wake wengine, na mnakuwa mmezoea, imekuwa kama mila, imekuwa kama tabia, imekuwa kama kilema. Lakini jambo hili litavunjika kwa sababu ya imani. Mwanamke akamate imani, amruhusu ndugu yetu, kaka yetu wa Kiarabu aengeze wake wawili, watatu, wanne. Hili jambo tumeona liko chini kwa upande wao, kwa mali wamejaliwa alhamdulillah wengine, lakini wake wamekuwa wakali, basi wanakuwa wanaridhia tu kama kuku aliotoa maji. Hatari. Asalamu alaykum warahmatullahi.